Ujumbe wangu kama shekhe wa mkoa wa Mwanza, niendelee kuwahusia Waislamu kuishi amani, kuishi katika kuiombea nchi. Ni wanasihi Waislamu katika kipindi cha uchaguzi tuhakikishe amani inadumu, inatamalaki. Hilo moja. Mtume anasema kullu muskirin haramun, kila chenye kulewesha ni haramu. Faqaliluhu haramun, kichache chake ni haramu. Wa kathiruhu haramun, na kingi chake ni haramu. Hakuna tafsiri ya kusema mirungi ni halali. Vijana wa mjini wameharibika kwa kula mirungi na wanahalalisha. Mwingine anasema ni mkubi wa Maka, mwingine anasema ni mantiki, hii ndio inachangamsha ubongo. Madaktari wamethibitisha mirungi ni haramu, inalewesha, wamethibitisha. Na baadhi ya vijana wa Kiislamu wao wamekuwa chachu ya kuwaharibu wake zao. Tumefanya utafiti, tumebaini baadhi ya vijana wa Kiislamu wananunua mirungi na kuiingiza ndani ya familia zao na kuwapa wake zao wale mirungi. Angalia ulevi unavyoharibu uchumi. Angalia, unanunua mirungi kilo moja nasikia 15,000 sio 30. Pesa ambayo ungenunua kuku kala na familia yako, pesa ambayo ungenunua kitu cha maana wewe na familia yako. Leo unalewa mirungi, unavuta bangi, unakula unga. Tunatengeneza taifa gani? Uislamu unakutegemea wewe kijana. Tuepuke ulevi wa aina zote. Kupitia mimbari hii na wakumbusha Waislamu umuhimu wa kulipa zaka. Ni jambo tumelisahau. Tumesahau zaka. Zaka tumesahau, na tujue zaka ni nguzo ya tano. Bunya alislamu ala khams. Uislamu umejengwa
Nukta TV,